Nifike pahala nijue, sijui nimeingia wapi, nimetokea wapi, ala, mambo haya vipi? Halafu sala yangu vile sijui rakaa ngapi nakwenda, sijui nafanya nini, pengine kusujudu mara mbili, nitasujudu mara moja tu niondoke, hakadha. Sasa nakujia Bwana Mtume nisaidie. Inna shaitana, hakika shetani, kad hala baini wa baina salati, amezingia baina yangu na sala yangu, wa baina qiraati, na baina ya kisomo changu, yulbisuha alayya, ananichanganyia mimi juu yangu sala yangu. Sasa Mtume nisaidie, nifanyeje? Naona naondoka patupu mimi, kwa mambo ulivyoyatamka nyuma kwamba wenye kuswali wanapitana daraja zao, mimi najiona kama hata hiyo moja juu ya 10 sinayo, naona zero. Maana ananibabaisha mpaka Qur'ani siitambui, wapi nimefika, wapi nimeondokea, rakaa sizijui, sijui ninafanya nini. Nimekuja sasa, ninaomba unisaidie, nifanyeje? Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo Bwana Mtume akamwambia, dhaka shaitanun, kesi yako nishaifahamu, huyo ni shaitani anayekuzingia. Yuqalu lahu Khunzab, jina lake mimi nimepewa na Jibril, nimeambiwa anaitwa Khunzab. Hakukujia wewe peke yako huyo, anawajia watu wote huyo, na anafanya kazi overtime wakati mtu anaposwali, anataka hakikishe kwamba anamnyang'anya point, ndio furaha yake huyo. Hana raha kabisa kukuona unaswali hivi, na hasa ukitaka kumwangamiza usome Qur'ani ndani ya sala, ila sijida atilawa, kisha unafahamu kwamba hapa panatakiwa sijida tilawa, kisha ukaporomoka kusujudu. Unampata kweli kweli huyo. Husema ya waili, ole wangu mimi, umira bunu adama bisujudi fasajada, ameamrishwa mwanadamu kusujudu na anasujudu, falahul janna, anapata pepo huyo. Wa umirtu bisujudi, na mimi nimeamrishwa kusujudi, fa abaitu, nimekataa, falia nar, mimi kwa hakika moto wa jahannam unaningojea. Kwa hivyo huwa anapata tabu kumwona mtu anafanya ibada, hasa anaposujudu anaumia sana. Kwa hivyo anataka kuhakikisha kwamba anampotezea mtu malengo ya swala yake, anaitwa Khunzab. Sasa Mtume anampa matibabu yake sasa, akamwambia fa idha ahsastahu, utapomhisi huyu tayari kashakuvamia ndani ya swala sasa, anakukorogea, hujui raka ya ngapi umekwenda, hujui kisomo kimetoka wapi, kimeingia wapi, upesi upesi. Fata'awwadh billahi, taka himaya ya ulinzi kwa Mwenyezi Mungu pale pale, toa a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani rajim, au Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun.